Mheshimiwa Dr. Kikoyo.
Nakushukuru sana Naibu Spika kwa kunipa fursa hii ili na mimi niweze kuchangia bajeti ya Wizara ya Kilimo ya mwaka huu 2023/2024. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya, lakini pia kwa maboresho makubwa sana kwenye Wizara ya Kilimo. Hali kadhalika niwapongeze sana waziri na naibu waziri na delegation yao yote kwa namna ambavyo wanafanya kazi kubwa ya kuinua sekta hii ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, udhibiti wa ubora wa mbegu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie swala la udhibiti wa mbegu katika nchi yetu. Naomba kwenye eneo hili itumike teknolojia ya juu zaidi kwenye uandaaji wa mbegu, kwa sababu tunaona mbegu ambazo tunanunua nje ya nchi yetu ya Tanzania zina ubora zaidi, na mimi nitakuwa shahidi kwenye mbegu aina ya Pana 53, mbegu ya mahindi ambayo nilinunua mwezi Disemba pale nchini Mozambiki. Hii mbegu inafanya vizuri sana, lakini nilipoulizia ndani ya nchi nikaambiwa kwamba hii mbegu haijathibitishwa, haitakiwi iletwe huku nchini. Sasa vitu vizuri kama hivi sisi tunachelewa kuchukua maamuzi. Na mbegu hii, Mheshimiwa Waziri, kama utapenda twende shambani kwangu kabla sijavuna ili ushuhudie namna mbegu hii ya Pana 53 ilivyobeba mahindi mawili mawili na yote yana afya. Kwa hiyo mimi naamini kabisa endapo kama mbegu hii pia itaingizwa nchini itaongeza tija kwa wakulima wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie sasa mnyororo wa thamani ya mazao. Mheshimiwa Waziri anafanya kazi nzuri sana na tunaona sasa Wizara ya Kilimo inashika kasi, kasi ya hali ya juu, yaani unaweza kufananisha na kasi ya Standard Gauge Railway. Hongera sana, lakini nataka nizungumzie kwenye masuala ya mazao haya. Mheshimiwa Waziri, pamoja na kazi nzuri sana unayoifanya ya uzalishaji, lakini sasa hebu tuende mbele zaidi, ufikirie namna ya kuongeza thamani kuongeza mnyororo wa thamani kwenye mazao haya. Sasa hivi kwa mfano kwenye mkoa wetu wa Ruvuma, ni kwamba mkoa wetu wa Ruvuma ndio ambao unaongoza na umeshika nafasi ya kwanza mara 4 mfululizo katika uzalishaji wa mazao ya nafaka nchini Tanzania. Na pasipo shaka yoyote hata mwaka huu tutaongoza hali kadhalika. Sasa hebu twende sasa tutoke hapa tulipo kwenye kuuza mazao kama mazao, utuongezee tuweze kupata sasa viwanda. Kwenye swala la mahindi utuambie sasa utapeleka viwanda vingapi vya kuchakata sembe. Utuambie kwenye soya utapeleka viwanda vingapi vya kukamua mafuta. Utuambie kwenye alizeti utapeleka viwanda vingapi vya kukamua alizeti ili tuweze kuuza bidhaa ambayo imekamilika. Kwa hiyo hiyo itasaidia sana kumuinua mkulima, itaongeza ajira, lakini pia itasaidia kuingiza pesa za kigeni baada ya kuwa tumeuza mazao hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la tumbaku. Mheshimiwa Waziri, naomba niseme kwamba wananchi wa mkoa wa Ruvuma wamefurahia sana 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 namna ambavyo umekuwa ukisimamia vizuri kwenye eneo hili la swala la tumbaku, na kwamba sasa swala la tumbako halijawa ni mzigo kwenye mkoa wetu wa Ruvuma. Swala la tumbako limeleta ustawi katika wananchi wetu wa mkoa wa Ruvuma. Ninapozungumza sasa hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba miaka miwili iliyopita mkoani Ruvuma tulikuwa tunazalisha tumbako tani 500,000.
Taarifa.
Lakini mpaka sasa hivi ninapozungumza tunazalisha tumbako
Taarifa.
Taarifa.
tani milioni 9.
Taarifa. Mheshimiwa
Taarifa.
Naomba jamani taarifa mzishikilie.
Naibu Spika,
Nina mambo ya msingi sana ya kuchangia hapa leo. Tafadhali sana.
namwambia dada yangu sio tumbako, ni tumbaku.
Taarifa hiyo Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, hizi taarifa nyingine saa nyingine hata zinakuwa zinapunguza hadhi fulani. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, Naomba nirekebishe hapo kwenye tani 500 za tumbaku. Sasa hivi ilikuwa tani 500 ndio ambazo zinazalishwa miaka miwili iliyopita, lakini sasa hivi inazalishwa tani milioni 9, na kwamba wawekezaji na wanunuzi wamepatikana. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wale wanunuzi wanaonunua tumbaku katika mkoa wetu wa Ruvuma. Hali kadhalika Mheshimiwa Waziri nakupongeza, nampongeza Mheshimiwa Rais, nampongeza pia mkurugenzi wa tumbaku Tanzania kwa kutusaidia kutafuta wadau mbalimbali ambao kimsingi wameleta ushindani na hatimaye sasa tumbaku katika mkoa wa Ruvuma inaleta tija. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kuwa tumekuwa na uzalishaji huo, sasa imefika mahali Mheshimiwa Waziri atambue wazi tuna uhitaji mkubwa wa kiwanda cha Sontop pale Songea, na kwamba sasa tumbaku hii inayozalishwa katika mkoa wa Ruvuma iende ikachakatwe pale pale. Juzi nimeongea kwenye Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, lakini nimeona huko umuhimu wa kurudia tena ili waziri mwenye dhamana asikie. Kama kuna jambo linasubiriwa kwa hamu sana katika mkoa wa Ruvuma, basi ni kiwanda cha uchakataji wa tumbako cha Sontop. Kiwanda hiki kinaweza kuajiri wananchi 3,000 ambao kimsingi utasaidia kukuza pato katika mkoa wetu wa Ruvuma. Mheshimiwa Naibu Spika, miundombinu. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapozungumzia swala la miundombinu, ninataka nizungumzie swala la bonde la Kimbande ambalo liko pale Nyasa katika eneo la Mbamba Bay. Bonde hili Mheshimiwa Naibu Spika ni la muda mrefu linafanyiwa kazi, lakini miundombinu yake imechakaa sana. Kwa hiyo tunaomba kupitia wizara hii mje mturekebishie ili vijana waweze kuendelea kuwekeza kwenye bonde lile. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Bashe. Tunakupongeza sana kwa sababu umefanya kazi nzuri na unastahili kupongezwa. Kuna mambo ambayo yanafanyika katika uboreshaji wa miundombinu, ujenzi wa maghala vihenge, pikipiki kwa maafisa ugani, vinasaba kwa maafisa ugani. Lakini pia nataka nizungumzie kwenye eneo hilo kwamba wakati nakusikia ukiwasilisha umezungumzia swala la kuhakikisha kwamba unawatafutia magari maafisa kilimo wa wilaya. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili ni jema sana. Naomba uboreshaji huo uende sambamba na kutafuta zana za kilimo ambazo zitamsaidia mkulima, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumza katika mkoa wangu wa Ruvuma, pamoja na kushika nafasi ya kwanza, lakini bado wamekuwa wakitumia jembe la mkono. Kwa hiyo ni vizuri sasa Mheshimiwa Waziri uje na mkakati mzuri badala ya kuuziwa matrekta mabovu ya Ursus.
Asante, kengele ya pili hiyo.
My Jesus Christ. Nimalizie.
Asante, kengele ya pili.
Asante sana, naunga mkono hoja.
Dr. Kikoyo, jiandae Mheshimiwa Mafue.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nami nichukue fursa hii kukupongeza wewe, kupongeza kikao hiki, lakini mshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na nimshukuru Waziri Bashe kwa kazi kubwa unayoifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza niombe Waziri Bwana Bashe na naibu wake mpokee pongezi za dhati kutoka Muleba kwa kumteua ndugu yangu na ndugu yetu Rugambwa kuwa wakala wa mbolea. Hongera sana. Mmetusogezea mbolea.